Katika masuala ya spoti, rais wa FKF anayeondoka Nick Mwendwa atakuwa naibu wa Doris Petra ambaye amekuwa naibu wake katika uchaguzi wa Disemba tarehe 7 mwaka huu. Petra ni mmoja kati ya wagombea 9 wa urais waliowasilisha stakabadhi zao kwa bodi ya uchaguzi hii leo mjini Nairobi. Mwanaspoti wetu Joshua Makori yuko katika makao makuu ya FKF na sasa tunaungana naye mbashara. Makori, ni kipi ambacho kimeendelea siku ya leo?
Tema.
Kiukweli imekuwa ni siku ndefu kabisa kutoka mida ya saa 8 alasiri hapa katika jumba la kandanda ni mtaa wa Kasarani iliyoko makao makuu ya shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF, mahali ambapo bodi ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika Disemba tarehe 7 mwaka huu imekuwa na shughuli nzito ya kupokea stakabadhi, kupokea makaratasi ya wagombea wote ambao wamefika hapa na walikuwa ni 9 jumla. Na kikubwa na cha mno ambacho kimejitokeza leo ni kwamba rais wa sasa, tumwite rais anayeondoka Nick Mwendwa, atakuwa naibu wake Doris Petra. Doris Petra atakuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa kuwa ni rais wa FKF na aliweka historia kwa mwanamke wa kwanza kabisa kuhudumu kama naibu rais kwa kipindi cha miaka 8 ambayo imepita. Mara hii sasa Nick atakuwa mdogo wake, atakuwa mkubwa, na wengine pia ambao walifika hapa awali kabisa, wa kwanza kuwasili hapa mida saa 8 saa 8 alikuwa ni aliyewahi kuwa rais wa FKF Sam Nyamweya akiandamana na Patricia Mutheu ambaye atakuwa ndio naibu wake. Alafu akaja afisa mkuu mtendaji wa FKF ametoka kuhudumu, tumuite sasa kwamba amekwisha kujiuzuru. Huyu ni Barry Otieno, naye akiwa anaandamana kabisa na Lucy Kithinji akawasilisha stakabadhi zake hapa akiwa anataka kuwa rais wa FKF mara hii. Alafu akaja Samuel Owino Kempes, huyu aliwahi kuhudumu kama kiungo hatari kubwa wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, pia akiandamana na mtoto wa nne waliyekuwa nyota wa Harambee Stars na AFC Leopards kitambo ikifahamika kama Abaluya. Huyu ni hayati Joe Kadenge, mtoto wake Evans Kadenge ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa Nzoia Sugar. Pia wakafika hapa wakawasilisha stakabadhi. Ambaye ni mmiliki wa klabu ya Kakamega Homeboyz Cleophas Shimanyula pia alifika hapa akiandamana na Twaha Mbarak akawasilisha stakabadhi zake. Twaha Mbarak aliwahi kuhudumu kama naibu rais kipindi kile wakiwa na Sam Nyamweya. Alifika hapa pia Hussein Mohamed, huyu ni afisa mkuu mtendaji wa Extreme Sports, ameendesha ligi ya mashinani kwa miaka takriban 20 hivi, na kumbuka kwamba pia ameandamana na McDonald Mariga. Mariga pia ndiye aliwahi kutesa akiwa na Inter Milan na Harambee Stars, ndiye naibu wake. Na pia mwingine aliyefika ni Ochola Sam akiandamana na Willis Waliaula. Waliaula alikuwa ni TM Harambee Stars. Chris Abimo naye alifika sambamba na Tom Alila. Uchaguzi mkuu utafanyika ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Disemba. Tusubiri tuone hali itakuwaje. Ni hayo tu kwa sasa kutoka jumba la kandanda mtaa wa Kasarani na mega pasi ndefu hadi studio.
Shukran sana.